Naam, karibu katika safu ya spoti ambapo baada ya kujiondoa kushiriki mbio za Italia kufuatia matatizo ya usafiri mwezi uliopita, Philip Cheruiyot Kangogo alijikakamua na kuibuka mshindi wa makala ya mwaka huu ya mbio za Kass Marathon. Upande wa kina dada, Agnes Jepkosgei aliibuka mshindi na kuandikisha historia kama mwanariadha wa kwanza kushinda mbio hizi kwa zaidi ya mara moja. Lynn Wachira amekita kambi kaunti ya Uasin Gishu na kutuandalia taarifa hiyo.
Maelfu ya wanariadha walirauka asubuhi na mapema ili kushiriki makala ya 8 ya mbio za Kass Marathon licha ya baridi nyingi katika kaunti ya Nandi. Mbio za kilomita 42 zilianzishwa nje ya ofisi ya kaunti ya Nandi. Aliyekuwa bingwa wa dunia wa mashindano ya half marathon Wilson Kiprop alikuwa kati ya washiriki wa mbio za upande wa wanaume. Wakazi wa eneo la Kapsabet na Mosoriot walipata fursa ya kushabikia wanariadha wa nyumbani. Philip Cheruiyot Kangogo kutoka eneo la Iten alichukua uongozi baada ya kilomita 25. Kangogo alikuwa akishiriki mbio za Kass kwa mara ya kwanza. Mipango yake ilikuwa kushiriki mbio za Venice nchini Italia, lakini akakumbwa na matatizo ya usafiri. Uamuzi wake wa kutokata tamaa na kuamua kushiriki mbio za Kass ulizaa matunda pale alipotoa ushindi na kujinyakulia zawadi ya shilingi milioni 1.5 pesa taslim.
Nikimbia kasi na kuna mtu alikuwa amenipromise nikimbie huko Italy Venice na ikafail. Sasa nikaona vile nimejiandaa singeweza kukimbia kasi tena, ndio vile ilifail nikaweka akili yangu yote kwa kasi.
Ushindani ulikuwa wa hali ya juu kwenye mbio za upande wa wanawake. Mshindi wa mwaka wa 2012 Agnes Jepkosgei alikuwa makini kuandikisha historia ya mbio za Kass. Azimio lake liliwadia aliponyakua ushindi akitumia muda wa saa 2 dakika 47 na sekunde 10. Jepkosgei ndiye mwanariadha wa kwanza kutoa taji la Kass kwa zaidi ya mara moja.
I wanted to break the monotony that hakuna mkimbiaji anaweza kukimbia mara mbili ama kudefend the title mara mbili, lakini mimi leo nimeweza kuwa an example.
Kwenye mbio za leo, wanariadha wa tabaka mbalimbali wakiwemo washindi wa michezo ya Olimpiki na mabingwa wa dunia walijitokeza kushangilia washiriki wa mwaka huu. Ni dhahiri kuwa makala ya mwaka huu ya mashindano ya mbio za Kass Marathon yaliwavutia wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana na vilevile mabingwa wa dunia wa mashindano mbalimbali. Na waandalizi wa mashindano haya bila shaka wameelezea kuridhika kwao. Lynn Wachira, KTN Michezo.